Karibu tena msikilizaji wetu, hii ni Glady Safari Channel. Nami ninayeongea na wewe ni Gladness Douglas, na kipindi cha mwisho tulichokuwa nacho ama naweza nikasema part 1, nilikutana na mrembo binti mzuri na akatupa history yake ya kwamba alizaliwa wapi. Hiyo ilikuwa ni part 1. Msikilizaji wetu, leo tena ni siku nyingine ambayo Mungu ametujalia kuweza kuwa hapa na kuweza kuwa mbele yako na kuweza kukuletea historia fupi ya binti mzuri, binti anayempenda Mungu, binti ambaye amekwenda kule walikokwenda na wengine wakaleta taarifa mbaya. So unajua kuna mahali watu wanakwenda na wengine wanaleta taarifa nzuri na wengine wanaleta taarifa mbaya. Lakini tutaendelea kumsikia binti yetu akitueleza taarifa ya ushindi kule alikokuwa ameenda. Na kama ni mara yako ya kwanza kusikiliza, basi tuna part 1 ambayo tulianza naye akitueleza historia ya maisha yake na mpaka pale alipofikia. Na sasa hivi na wakati huu bado tunaendelea naye kama part 2, na tumeanza part 2 hii akituelezea pale sasa alikuwa ameshafika na ameshapokelewa na ameshafikishwa nyumbani, amepewa chakula na tayari hapo hapo akawa amepandishwa kwenye chumba cha mama, na mama anaanza kumwambia utachukua vacuum machine na uanze kuvacuum nyumba. Nafikiri wengi mnaelewa sasa hivi vacuum ni nini, na siwezi kujua kuielezea Kiswahili, lakini wengi tunajua vacuum cleaner ni nini ya kuvacuum carpet. Sasa tuko pale, labda tena kama kwa wewe unayeanza upya siku ya leo na huna nafasi labda ya kwenda kule nyuma kuangalia ile part 1, basi labda ajitambulishe tena kwako. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Sarah. Naitwa Sarah Indiazi Kegome kama mlivyosikia, na nimekuja kueleza historia yangu. Nashukuru pia kushare nanyi historia yangu ya vile safari yangu ya maisha imekuwa mpaka kufikia wakati nimeenda Saudia. Kwa nini nilichukua uamuzi, na ni vyema, nashukuru sana, imekuwa ni fursa njema kuwa katika channel hii kueleza haya, maana ninajua kuna watu ambao wanatokezea kwenye channel kama hizi, mtu ambaye anajitengezea content yake, anakuwa YouTuber, lakini pale anakuwa anayaelezea mambo ya ukweli, anajaribu kuficha mengine ama tu kwamba haelezei ukweli, na kuna wale pia wanajitokeza wanaeleza ukweli. Kwa hivyo niko hapa kikamilifu kuambia kuelezea ukweli wote, sitaficha chochote, ili na wenzangu pale ambapo walipo akapate kusaidika, na ninaamini Mungu atawatia moyo, atawatia nguvu na mtabadilisha mawazo yenu katika vile hata mnavyofanya kazi ama mnavyotaka kuweka uamuzi huo, mnayotengeneza katika a good way and a godly way. Yeah.
Kikubwa sana Sarah, umenifurahisha sana kuniambia kwamba umemtumaini Mungu na ulimweka Mungu mbele katika safari yako na katika maisha yako ulimtumaini Mungu.
Amen. Amen.
Na kipindi changu ama lengo langu kubwa haswa ukiangalia nani zangu zote, episode zangu zote zinaeleza malezi ya watoto na miujiza tunayokutana nayo.
Amen.
Sasa ulipoanza kueleza hii, mimi naona kama ni muujiza. Kwa hiyo tulimaliza part 1. Sasa part 2 ulifikia mahali ambapo sasa ndio umeshakaribishwa na umeambiwa utavacuum, utafanya nini, basi endelea hapo.
Sasa nikamaliza mambo ya kuvacuum. Kwa wale ambao hawajui kuvacuum, wacha nijaribu kuelezea. Ni mashine ambayo unatumia kusafisha, ni kutoa tu uchafu, vumbi, si kwamba unaosha, kutoa tu vumbi kwenye pale sakafuni, ndivyo unavyofanya, ama kwenye zulia pale chini, ndivyo unavyofanya.
Ama kwenye zulia, ama kwenye zulia.
Kwa hivyo nikafanya hivyo na namshukuru Mungu, nikakwenda kulala, lakini sikupata usingizi. Maana cha kwanza kazi nilikuwa nimeuliza haikuwa ya kuja kuosha nyumba, haikuwa ya kuja kupika, Nikiwa pale nikawa nimemueleza agent wangu. Kwanza nikawa nimemuuliza anaweza pata tu kazi yangu kivyangu, mimi mwenyewe kivyangu kuangalia watoto basi. Kama si kuangalia watoto basi hiyo ni katika kupika. Yaani nisiwe na niko huku niko huku niko huku. Akaniambia kweli utapata. Ndivyo alivyo waajiri maagent wengi ndivyo alivyo. Lakini ikawa si hivyo, ikawa hiyo kitu inanisumbua sana usiku, kashindwa kulala. Na ukienda kule kuna wale ambao wana simu nzuri hizi za touch digital hizi, na kuna wale ambao hawana, labda na hizi za kubonyeza bonyeza tu. So unakuta kwenda pale labda hujapewa wifi, maana ukifika kule unafaa kuwasiliana na watu nyumbani, nimefika, niko salama, lakini unakuta kwa wengine hamna, haupewi hiyo wifi. Kwa wengine hata kuomba tu simu hupewi, na mwingine atakupa hata hutamuuliza, atakupa ama atakupa kale kadi ka mawasiliano kule kasimu hako atakupa. Watu ni tofauti. Kwa hivyo mtu asiende tu kule na mawazo ati kwamba oh nitanyimwa, oh ama tu nikienda nitapata. Ni kumshikilia Mungu. Mtegemee tu Mungu mwenyewe. Yaani weka moyo wako kwa Mungu. Usitazame mengine, usianze kufikiria mengine. Mtazame Mungu. Weka imani yako kwa Mungu. Kwa hivyo nikawa nimemaliza hiyo siku hivyo, kulala kukanishinda, lakini nikamwomba Mungu. Nikamwambia nikachukua kwanza simu yangu, nikamtumia yule agent message, nikamwambia jamani, mimi nimekosa hata usingizi, siwezi kulala. Mbona ukanidanganya? Mbona ukanidanganya jamani? Nikawa na wasiwasi, itakuwaje? Alafu nikawa kabla niende nikawa nina nitoaje shida kwenye mgongo wangu.
Mgongo.
Kwa hivyo nikajua kazi ya kuinama siwezi, kazi ya kubeba vitu vizito siwezi. Sasa hapa nimefika itakuwaje? Ndio mimi niko hapa, nyumba ni mimi peke yangu. Kumbe kuna katoto kingine kadogo kalikuwa kwenye hicho nyumba. Sikuwa nimeambiwa. Unapochukua contract yako imeandikwa watu wanne tu, hawahesabu yule ambaye amezaliwa. Sijui kwa nini, sijui wanaficha ama ni nini.
Ili usione kwamba utaenda kazi ya nyumba na kulea mtoto.
Sijui, maana watu ni tofauti, kwa sababu kuna contract zingine pia zimeandikwa watu 8, 10. Kwa hivyo yangu ikawa imeandikwa tu 4, lakini ukawa na mtoto mdogo ambaye alikuwa pale miezi 3. Miezi 3. Kwa hivyo nikaangalia nyumba nikasema, jamani Mungu, hata nyumba zetu zenyewe si kubwa kiasi hiki. Nikaangalia watoto nikasema, jamani Mungu, nishafika. Na kule nyumbani kuna shida, siwezi rudi. Kwa hivyo wewe uliyenileta nishughulikie, nitetee, mimi nakuangalia tu wewe. Kwa hivyo sikukaa pale ati na mawazo ati kibaya kitafanyika. Ndio yapo, lakini unamwangalia Mungu na kumshikilia na neno lake. Yaani jaribu kuwa positive with God. Hata kama yapo, lakini kuwa positive with God. Kwa sababu maana ukikuja ukianza kuwa na ile negativity, sijui kwa Kiswahili negativity yani.
Tuseme ukiri, tunaposema ukiri, ukiri wako. Ukiri wako uwe Kiswahili kwa kweli ni kigumu jamani, mnisamee bwana, nyie muelewe tu hivyo hivyo bwana.
So yani unapokuwa na ule negative mind, contrary na matarajio ya neno la Mungu, shetani pia huwa anapenyea hapo. Kwa hivyo unakuta na kuingiza mawazo ambayo hayastahili. Utaanza kuwa na yale mawazo, wengine wanateswa, mimi labda hata hapa nitateswa. Hapana, usiwe hivyo. Ndio yapo, lakini jikaze tu kwa moyo wako. Jambo lile nimesema, mtegemee Roho Mtakatifu. Namwambia Mungu, baba yangu kama baba yangu. Napenda sana kumweka Mungu kama baba.
Ah, ni baba.
Kwa sababu Nikimweka kama baba na I feel hiyo huyo uhusiano karibu, close.
Yes. Uhusiano na ule upendo.
Other than kusema God, just God, Mungu tu. Yaani yupo ni Mungu, hatukatai, lakini kumweka kama baba. Yaani kuna ule yani ukaribu kabisa unaisikia. Kwa hivyo mimi nikamwambia, Baba, Hapa nilipo mimi, unaelewa hali yangu, sijawahi fanya kazi kama hii, ndo mara ya kwanza. Mimi nilikuwa nimezoea kazi nzuri nzuri, lakini
Mm. Na hata ulikuwa umezoea za nyumbani na mko wawili, saa nyingine mnategeana, saa nyingine nini eh?
mnategeana, uko na dada yako hapo, kaka yako hapo anakusaidia, lakini hapa ni wewe peke yako.
Mm, mm, mm,
Nikawa namwambia Mungu, Baba, nimesikia yanayofanyika huku, mengi yamesemwa, mengi yanafanyika, lakini hapa nataka unipe ushuhuda ambao utabadilisha maisha ya wengine, ushuhuda ambao utafanya mawazo ya wengine akabadilika, na wewe wakutazame wewe, wacha kupitia kwangu upate kutukuka.
mm, mm, mm. Amen.
Na nikamwambia Mungu, sikuwa nipe amani, nipe amani.
Mm,
Na kesho yake kuamka, nikaamka tu sawa, nikaomba, nikamwambia Roho Mtakatifu niongoze, sijui nitafanyaje, lakini niongoze, sijui nitaosha iwe safi, lakini niongoze.
mm, mm,
Na kweli si Mungu alikuwa na mimi.
mm.
Nikaamka vizuri, nikajiandaa, nikanywa chai vizuri, nikaosha.
Sasa hapo wewe umejiandaa, umekunywa chai, lakini twasikia wengine hata hiyo chai hataiona. Yakiamka asubuhi afanye vile alivyokuwa ameelekezwa. Wewe una neema ya Mungu sasa iko juu yako, unaambiwa chai ndio hii.
Haya, alafu nakuta kuna nyumba zingine zina hata CCTV ndani, kamera.
Mm,
Kwa hivyo hata pale jikoni ukiambiwa hutaingia, hutaingia.
mm,
Lakini unakutana na watu tofauti. Kuna watu vichwa vigumu pale.
mm, mm,
Mwingine hiyo CCTV iko, lakini uliambiwa hutaingia, nitaingia. Unaona, na kuna yule mwoga kweli ataogopa, atasema ndio huku nimekusikia, nikiingia pale kutakuwaje?
mm, mm, mm,
Kwa hivyo anaamua tu aanze na hiyo kazi yake hivyo hivyo.
mm,
Na kuna mwingine tu umeruhusiwa. Kwa hivyo wewe utaamua, utaanza kazi alafu ule ama utakula kwanza ndio uendelee na kazi yako.
mm, mm, mm,
Kwa hivyo mimi sikuwa nimekaziwa mambo ya kula. Kwa hivyo nilikula tu vizuri, nikafanya kazi yangu vizuri, na walipoamka wananielekeza utafanya hivi, utafanya vile.
mm, mm,
Kwa hivyo namshukuru Mungu.
mm, mm,
Ikawa ni hivyo, mwezi wa kwanza ukawa tu mzuri, unakaribishwa vizuri, sikupitia hali ngumu kama wengine ati utanyimwa chakula, utaambiwa oh, sijui mambo gani.
mm, mm, mm.
Mungu alikuwa nami. Kumtegemea Mungu kuna faida, kuna faida kabisa.
Kumtegemea Mungu kuna faida. Mm, mm,
Na nikauona mwezi wa kwanza, nikamwambia Baba, kama nimekuona mwezi wa kwanza, wa pili basi.
mm. Na wa pili utakuona.
Najua ni miaka miwili mirefu, lakini hii ni najua neema yako inatosha, lakini kuna zaidi pia.
Mm, mm. Kumbe contract unachukua ya miaka 2, hiyo ni miaka ya kwanza miwili.
Miaka miwili. Miaka ya kwanza.
Ukimaliza ndio sasa uweze kuangalia kama utaendelea ama utaacha.
Ama utaacha.
Okay.
Kwa hivyo nikawa kwa contract ya miaka miwili.
Mm,
Mwezi wa kwanza Mungu akanipa neema, akanizidishia kwa ya pili. Ya pili nikaendelea vizuri na kumlea yule yule mtoto, lakini sasa yule mtoto yupo, mwezi wa kwanza sikuwa namwangalia sana, maana mamake ndiye alikuwa akikaa naye.
mm,
Mimi niweze kufanya fanya kazi, nijifahamishe na kazi pale nyumbani, vitu vinafanywaje, vitu gani vinahitajika, vigani havihitajiki.
mm, mm,
Ikawa tu ni vizuri. Mwezi wa pili tukaanza sasa kazi sasa vizuri, lakini nikawa naona naweza sema yule mme alikuwa pia mtu ambaye ni si alikuwa ati mke wake amemficha sana, tungeweza kuongea lakini si tena sana vile, si kwa ukaribu.
mm, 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 mm,
Maneno tu moja mbili tatu. Akiwa amefurahia kazi yako anakuambia.
mm,
Kwani nikamwona yule mwanamke amefurahia kazi, mwanamke amefurahia, mwanamume pia amefurahia, lakini mwanamke hakutaka mwanamume aonyeshe.
mm.
Sasa unakuta wakati mmoja yule mwanamume amekuja, ameamka tu akasema, nakwambia nyumba safi.
Mm, mm.
Wa mama alimgonga gonga, wewe
Eh, eh, usimvimbishe kichwa sana.
wewe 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 tulia.
Mm, mm, mm.
Ami nikajifanya hata sijaona kilichofanyika.
Eh,
Kwa mimi nikaendelea tu na kazi yangu, lakini moyoni mwangu najua kweli Mungu umenipa uwezo, nashukuru at least nimefanya kazi nimeweza ku appreciate.
imeonekana. Mm,
Imeonekana wamefurahia, wamekubali.
mm,
Kwa hivyo mimi nikazidi tu kumwomba Mungu anielekeze.
Na nipe neema ya kuweza kunyenyekea pia pale, niwe na utulivu.
Mhm. Mm.
Roho Mtakatifu anifundishe yale ambayo sikuwa nayajua, anifundishe, maana niko mgeni kwa kila kitu hapa.
Mm. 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 Mm.
Na ninashukuru ikawa ni hiyo safari. Kafika mahali sasa ndio huyo mtoto napewa. Kwanza huo mwezi wa kwanza nirudi tu, samahani, nirudi nyuma kidogo.
Endelea tu.
Mwezi wa kwanza huo, sikuwa nimejua kwamba kawaida ya tamaduni za wanawake wa Saudi kule, kila wiki lazima wakwende kwa mama zao. Kwa hivyo kama niliingia tuseme Jumatatu, nimepumzika hiyo Jumatatu, wanahesabu hiyo Jumatatu, Jumanne nimepumzika. Jumatano huyo mimi ni Jumatano eh?
Mm.
Jumatano huyo mimi tumeandamana ati tunaenda kwa mama. Mimi nikashindwa mama gani tena?
Mm.
Mbona mama, nikafikiria labda kwa marafiki, kwa sababu huku kwetu tumezoea mama yeye anakaa mbali, nyumbani mbali, kabla umuone mama umeanza mwezi wa kwanza, wa pili, hata ndio umeenda umemwona mama.
Mm. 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 Mm.
Mimi nikasikia twende tukamwone mama, tunaenda kwa nyumba ya mama. Mimi nikasema sawa, twendeni.
Mm. Wageni tunaenda kwa mama.
Tunaenda.
Mm.
Kufika kule, wah, nyumba lile liko pale sasa, kubwa hata zaidi ya kwangu, kubwa, compound ile kubwa.
Mm. Mm.
Nikasema jamani, kumbe hivi ndio watu wanaishi huku.
Mm.
Lakini ukipita hata kule kwa mabarabara unaona tena wow, manyumba makubwa, majumba makubwa, lakini huwezi jua kwa sababu ujenzi ule sio sawa na za kwetu kwa Afrika.
Mm. Mm. Oh, huwezi kuona ule ukubwa.
Huwezi kuona ule ukubwa, unaona tu kubwa kwa upana, lakini unaweza fikiria labda ni rental, labda watu wamekaa ndani wengine, kumbe ni mtu mmoja.
Eh. Mm, mm, mm. Kumbe ni nyumba ya mtu mmoja.
Ukiangalia kwa nje hujui, ukiingia ndani unapumua.
Mm, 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 mm,
Sasa ndo hivyo tukafika pale.
mm,
Akanionyesha kwenye wazazi wake, huyu ndio Sara, huyu ndio mfanyikazi.
mm,
Akanichukua akanipeleka hapo jikoni, nikakaa hapo.
mm.
Akanionyesha mamake, babake, wanakuja hapo wote sasa waone, wakutambulishe.
Wajue utambulisho huo.
Nakwambia we umeshikilia roho hapa, unawaangalia tu, unawaambia asante, wanakuonyesha vile walivyokufurahia.
Mm, mm,
Ndivyo wakwangu walivyonipokea, wananifurahia.
mm,
Mimi nikafurahi. Kulikuwa na mfanyakazi mwingine nikampata pale Mfilipini.
mm.
Mimi naye hakuwa na hizo, hakuongea sana, maana ndo mara ya kwanza.
Na yeye tena Mfilipino naye hajui Kizungu, hajui Kiswahili.
Hajui Kizungu kizuri, hajui Kiswahili kizuri, lakini huyu alikuwa anajaribu, at least alikuwa anajaribu Kizungu.
Mm, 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 mm,
Siwezi sema kwamba hakuwa anajua sana, alikuwa anajaribu. Kwa hivyo akawa pale ananielekeza, ananisaidia. Na unajua mkishirikiana na wenzako pale, kuna vile lazima muaminiane, maana huwezi fanya kazi na mwenzako uanze kuwa mbaya kwa mwenzako.
mm, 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 mm,
Maana yule aliyekutangulia pia kuna vile anaweza kuokoa, na Mungu anaweza mtumia yule yule pia akakuokoa pale.
mm, mm, kabisa.
Kwa hivyo ni hujue pia kukaa na watu. Ukifika pale si ati pia na wewe umeanza kelele yako ndio ile unajionyesha wewe ndio unajua hii, wewe ndio unajua Kizungu kushinda mwenzako.
Mm, mm. Mm, mm, mm,
Mwelewe vile yuko, mkubali, jua vile unaongea naye, jua vile unakaribiana naye, atafurahi amepata rafiki.
mm, mm. Amepata rafiki.
Na hata katika urafiki sasa ndio atakuwa anakuelezea hata hali vile pale ilivyo.
Mm.
Kuna mambo yanaendaga hivi, kuna mambo yanaendaga vile.
Mhm.
Kwa hivyo ukikaa hapa jua vile unakaa.
Mhm.
Na ndio hivyo mimi nikafanya kwa uwezo wa Mungu, na tukaweza kujua ile familia. Kwa mara ya kwanza tukatoka nyumbani tukarudi mapema.
Mm. Mm.
Kesho yake ndio mimi nikaamkia tena kazi yangu. Ikawa ni hivyo, kukaa pale kujuana sasa na wale watoto, uelewi Kiarabu wewe mwenyewe.
Mm. Mm.
Lakini ikawa kuna msichana mkubwa wa kwangu, wakati alikuwa miaka 10, akawa anaweza ongea Kizungu kidogo kidogo tu, kwa sababu ukienda kule wanatuita sisi wafanyakazi shagala.
Mm. Mm. Mhm. Maana yake nini sasa?
Mfanyakazi tu kwa kivyao shagala.
Shagala. Mm.
Sasa unakuta wamekuwa na uhusiano na mashagala wengine kule nje wanaongea Kizungu Kizungu, Kiarabu Kiarabu, kwa hivyo wanaelewa.
Mm.
Sasa kwangu msichana kwangu haikuwa ngumu sana vile, na pia baba wa kwangu huyu bosi wa kwangu mume haikuwa ngumu sana.
Mm.
So pia kizungu alikuwa anakijaribu, japo hakuwa anakijua sana, alikuwa anajaribu, lakini neema ya Mungu ilinitosheleza.
Mm. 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 Mm.
Na ikawa tena ni kujifunza kukaa na wale watoto, kujua ni nini wanataka, nini hawataki, kunyenyekea kabisa.
Mm.
Kuna wengine wanapata watoto, unakuta mtoto wanakudharau. Kwa hiyo hiyo siku ya kwanza wanakutenda mabaya, wanakutukana, unajua,
Mm. Mm. Anaweza akaja akakupiga mbele ya wazazi wakiwepo, na wazazi wakiwepo, anamwambia tu acha,
anakupiga ama anakumwagilia hata maji, wazazi wakiwepo. Wana lugha ile ya kumwambia tu la la la, ama muongeleshe tu Kiarabu yake, mwambie toka uende, lakini mtoto yeye ashazoea maisha kwa hapigwi, ni kuambiwa tu maneno, hakemewi, labda hata pasipo na mfanyakazi hagombanishwi.
la, mm. La, usifanye hivyo, la. Mm. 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 Mm.
Unaona, lakini nashukuru Mungu wale watoto pia wakawa na walitiishwa,
Walitiishwa na chini ya nguvu za Mungu. Mm.
walitiishwa.
Mm.
Tukawa na uhusiano mwema. Tukawa kuna wakati unafika mnaenda kutembea, wanakuchukua mnaenda mnatembea nao, unaonyeshwa huku ndo huku, wanastarehe pale.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kuna tena culture yao ambao kama wewe mfanyakazi huli nao, sio kama si Afrika utakula nao katika meza moja, unaona, ama wakati mmoja, ni tofauti.
Mm. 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 Mm.
Sasa kama kuna wafanyikazi wengine pale nje ama mashagala wengine pale nje, mnakula katika meza moja, jamani, tena huo ni ushuhuda tena mwingine mzuri tena tofauti. Tunamshukuru Mungu, maana ni shuhuda tofauti tofauti.
Eh, eh, eh,
Lakini unakuta wanapopika, wewe either mama atakubali wewe ndio wewe unapika, ama yeye atakwambia wewe sio unapika, mimi ndio napika chakula chetu.
mm, mm.
Kwa hivyo wengine ni wazuri, watapika, mama atapika, mtakula wote. Kuna yule mama atapika, lakini wewe hautakula, utajipikia kivyako.
Hautakula. Ay, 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 ay.
Unaona, wapo watu tofauti.
Mm,
Kwa hivyo mi nikawa nakula nao, lakini si kwenye meza moja.
mm-mm.
Naandaliwa changu, kwa hivyo naambiwa wewe chako ndio hiki, au unaenda kula tofauti. Mimi nakulia jikoni au ile chumba chao cha TV pale ndio wanakaa hapo wanakula, alafu hawakuli kwenye meza, ni chini, alafu wanatandika karatasi ambao wanaita sufra.
Jikoni. Mm, mm. Wanakaa chini. Mm. Sufra.
Sufra wanaitandika hapo.
Mm,
Kwa hivyo wewe ni kwenda tu kuwapangia, alafu wao wana kitu wanakula, unakulia kule jikoni.
mm,
Wakimaliza ndo wakuite njoo utoe vyombo hivyo. Kwa hivyo ikawa ni hivyo. Hata ukienda kule kwenye kwa kina mama ndo hivyo hivyo, hawa wanakula kwanza. Sasa kwa kina mama ni tofauti, hamtapakuliwa ati chakula chenu ndo hii. Labda upate mmoja ana roho nzuri aseme nyinyi chakula chenu ndo hiki hapa, kwa hivyo sisi tunaenda na hiki.
mm, mm,
Kwa hivyo nyinyi mtawaandalia yao huko na nyinyi mko hapa, kwa hivyo mtakula wakati mmoja, lakini mali tofauti.
mm, mm,
Na kuna wengine mtangoja wamalize kula ndo kile chakula kikibaki ndo mletewe.
mm, mm, mm.
Na watu wale wanakula tofauti. Kuna wale watachukua sahani na vijiko watapakua kwenye sahani, na kuna wale watakula kwenye sinia. Kuna sinia mikono.
Wote wanaweka nani mkono ke.
Sasa unakuta wewe mgeni pale hujazoea, unasema jamani, wameshikashika mikono.
Mm.
Wengine wanasema kwani sisi ni maumbwa jamani, tumebakishiwa haya mabakio.
Ala, yaani unataka kuniambia ile wanaokula kwenye sinia pale, wakimaliza ndio wanawaambia chukueni chakula.
Lakini ndo hivyo. Sasa unakuta hata kama ni mifupa walikula kula imebakishwa pale, kama ni nini imebakishwa pale, yote iko kwa pamoja.
Mm, mm.
Sasa ni wewe unyenyekee mama, uko kwa nchi ya wenyewe, umesikia mashuhuda huku nje, nyenyekea.
Nyenyekea ule ushibe, nyenyekea.
Kwa hivyo unavumilia tu, naambia Mungu, na nikakuwa na neno na Mungu alikuwa na mimi, alikuwa ananifungulia kurasa.
Mm. Amen.
Lakini ilikuwa inakuta kama sasa nishapinga, mimi nasema watu wanatudharau vipi? Wanatuona sisi kiwanadamu tu yani.
Yaani mwili ni mdhaifu. Mm.
Yani hawa watu wanatuona sisi kama wanyama yani.
Wanyama. Mm?
Sisi ndo tunakula iliyobakishwa, wameshikashika watoto hapo hapo. Sisi ndo tena tunakula hizi.
Mm.
Mungu jamani.
Mm.
Lakini Mungu akanipa ukurasa. Kwa sasa siwezi kumbuka ilikuwa ukurasa gani, lakini ulikuwa unasema
Mm. Mm.
chakula kilicho Chakula kilichoombewa hakina ubaya wowote.
Mm. Mm.
Sijui ni na kizungu na kizungu, lakini kuna hiyo verse ilikuja ikanitia moyo.
Mm. Mm. Mm.
Kutoka siku hiyo nikaanza kuangalia chakula tofauti.
Mm.
Ilikuwa inasema hivi, mtakula mabakio ili mweke nafasi kwa kingine kipya.
Mm. Mm. Mhm.
You will eat of old to make room for the new.
Mm.
Na mimi nikasema kama Biblia imesema sitakufa, basi mimi I will eat of the old.
Eh. Mhm.
Hata kikilala siku ngapi I will eat.
Mm.
Na kama nimekiombea kimetakasika kizuri, basi hakitaniathiri.
Mm. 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 Mm.
Namshukuru Mungu sikuathirika.
Mm. Mm.
Nikaendelea kula. Sasa unaona ikanibadilisha, Roho Mtakatifu akawa ananishughulikia kabisa.
Ikakubadilisha mtazamo, ukabadilika, ukawa mtazamo wa kimungu wa mbele.
Ehe, kabisa.
Mm.
Nikapata mtazamo mzuri, kaanza kuangalia tofauti. Sasa wenzangu waliokuwa pale wakianza kuongea wanasema wanafikiri, nikamwambia hapana.
Mm.
Sasa ikawa mimi sasa ndio wa kuwabadilisha.
Kwa kuwabadilisha. Mm.
Nikamwambia unajua ukiangalia hiki chakula hiki hivi, Biblia inasema tumepewa chakula tule, na hiki chakula ni kizuri. Kwa hivyo wewe ukichukulia na ule moyo wako kama umbwa, ndio watu watakuangalia kama mbwa. Wewe unataka kuonekana kama binadamu, pokea chakula kama binadamu.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hivyo ikawa wanaichukulia hivyo, kwa wengine si kwa rahisi, lakini ikawa tu tunakula hivyo tunafurahia.
Mm.
Sasa ikawa ni kama tunafurahi na wenzangu na wacheza, naambia usipokula shauri yako. Wewe furahi umekipata, wengine kule hawapati.
Mhm. Hawapati
Kwa hivyo hii ya umbwa hii kula, kula ushibe mama.
kula ushibe. Mm.
Kama hautakufa kula, maana pia wamekula hii hii.
Mm. Mhm.
Kula we kula, Mungu atakusaidia tu mpaka utamaliza.
Mm. Mm.
Haya, kama ndio hivyo safari, nakwambia Mungu naye akawasa ule taa unang'aa sasa.
Ukaenda kuwa mhubiri huko bwana. Mm. Mm. Mm.
Kawa ni hivyo sasa. Mimi pia nawatia wenzangu moyo. Kafika mahali sasa kazi ndio imeanza. Kuja kwa mama kumeanza. Kuna yale ambayo wanaitaga sijui stiraha. Stiraha ni mnatoka mnakwenda mahali, mnakodisha mahali nje hivi kama kinyumba, labda wamefence tu mahali, it's an indoor.
Mm. Mm. Mm.
So mnakaa kule mnastarehe, labda amekuja na familia yao ama marafiki zao, vile watachagua wenyewe.
Mm.
Mnashinda kule na wanaanzia masaa ya jioni kutoka saa 12 ama hata saa 1 ama hata saa 2, bora ni hayo masaa kuelekea mpaka asubuhi.
Mm. Mm.
Unakuta labda ni asubuhi because ni past midnight, unakuta ni asubuhi saa 7, saa 8, saa 9 ndo mnaweza rudi nyumbani, na kesho yake unafaa kuamka.
Mm. Ndo mnaanzia. Mm.
Lakini kwa mwezi wa kwanza namshukuru, nilimwona Mungu, maana alikuwa ananiambia ukirudi masaa 9 we lala tu, ukimaliza usingizi wako we amka, fanya kazi yako.
Lala. Mm. Mm.
Ikawa ni hivyo kwangu mimi, na kwa wengine unakuta hayo masaa 9 utalala mama, utaamka masaa 2, umelala tu masaa 2, uamke uanze kuosha. Yule mama hataki kujua, yule mama hataki kujua, na yule labda tena anakwambia hauna chakula.
Mm. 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 Mm.
Lakini cha kwangu ni kwamba ukiangalia safari kutoka mwanzo ni kumshikilia Mungu, kumshikilia Mungu naye akajidhihirisha katika haya yote.
Mm. Mm. Mm.
Na jambo moja pia, unapopitia maisha, jua si unapitia kuteseka, unapitia maisha kama ni mafunzo.
Mm. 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 Mm.
Maisha ni mafunzo.
Mm.
Kwa hivyo unajifunza kwa kila hali unapitia, jifunze. Hapa nimepitia hivi, unakuta kuna wakati haukuwa na uvumilivu, lakini sasa Mungu anatumia hii safari.
Mm. Hebu unapoongea, hebu ongea na huyo dada anayetuangalia pale, ongea na yule mama anayetuangalia, ongea na hao wasichana wanaokwenda na wenyewe wanafikiria kutafuta.
Asante.
Haya maonyo ni mazuri ukiwa unamwangalia hivi.
Asante.
Mm.
Ndo nasema
Mm.
unapopitia hayo katika hiyo hali, uwe na mtazamo, na utakuwa na mtazamo unapomshikilia Mungu na kumweka Roho Mtakatifu mbele.
Mm.
Ndio anakupa hayo matazamo, lakini wewe mwenyewe utakuwa in the flesh.
Amen.
You'll be in the flesh, kimwili.
Mm. Kimwili utakuwa kimwili.
Yaani wewe utakuwa ni huyu ananichukia, huyu ananidharau.
Mm.
Na unapo create, unapotengeneza hiyo that atmosphere of negativity, it comes to you, inakuja kwako kabisa.
Mm. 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 Mm.
Lakini unapo at least jaribu kuwa positive. Ndio wewe ni mwanadamu, lakini jaribu.
Jaribu, jitahidi, jitahidi.
Usiseme haiwezekani. Hii ukijizungumzia ndani useme hapana, hata mimi najitakia mema.
Mm. Mm. Mm.
Jizungumzie mema.
Mm.
Maneno yako pia hata katika moyo wako itaanza kutransform pia environment yako.
Mm.
Kwa hivyo kuwa positive, alafu unapokuwa pale kazini usione kila pito ni kibaya.
Mm.
Jaribu kukuwa na positive, because unakutaka katika maisha labda huko umejua kuwa patient, huko umejua kuwa mvumilivu, huko umejua kujihusisha na watu tofauti. Mungu amekuleta sasa kwa watu tofauti.
Mm.
Jua kukaa na watu wenye hasira, jua kukaa na watu wenye roho mbaya, jua kukaa na watu ambao wanaitwaje, wapendi rangi yako, unajua.
Mhm.
Jua kukaa na watu kama hao. Na unapokaa pia pamoja nao, wale watoto visirani wanataka wafanyiwe vile wanataka.
Mm.
Mungu anakutengenezea the patience in you. Sasa hata mimi sasa hivi nimejua kuwa patient.
Mm.
Maana sikuwa nimejua patience ni nini.
Mm. Umejua kuwa mvumilivu sasa. Mm.
Alafu kwa pale unajua kule hakuna kanisa.
Mm.
Pale hamna kanisa ati utaenda Jumapili.
Mm-mm.
Kwanza wiki yao inaanza Jumapili.
Mm-mm.
Kwa hivyo hakuna kanisa pale.
Mm.
Wewe na Mungu wako pale.
Mm.
Na mimi nikawa pia nikasema sababu sina kanisa, itabidi nimejitengenezea kanisa yangu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Itabidi nimejitengenezea kanisa yangu.
Mhm.
Nikawa na chumba changu kiko juu.
Mm.
Nikawa sasa wakati mmoja hata ilikuwa imeni click, kwa nini chumba changu kiko juu? Mimi wana unajua ule wana flesh tu.
Kimwili tu ule.
Hao watu waliona tu huku juu, mtu unachoka kupanda kushuka kupanda kushuka, mtu unachoka.
Mm.
Lakini nikakuja katika Biblia, Acts, is it Acts chapter 1?
Matendo sura ya kwanza.
Inaongelea kuhusu is it Acts ama ni Luke? Wakati wanafunzi wa Yesu walipokuwa kwenye chumba cha juu.
Mm. Cha juu. Ah.
Kule juu kuna mambo.
Eh.
Usitafute huku chini. Kule juu kuna mambo.
Kuna mambo. Mm.
Kwa hivyo pale juu ndo alikuwa na ushirika mwema.
Amen.
Halafu ukiangalia Daudi hata Danieli walipokuwa wanakwenda kuomba, walikuwa kwenye vyumba vyao juu.
Mm. Mm. Juu ya.
Kwa hivyo kule juu kuna mambo.
Mm. Mm.
Hata si kwamba ati yule ako chini hapana mambo.
Ah, ah.
Hapana, kuna neema yako pia pale chini.
Mm. Mm.
So pale juu mi kwa sababu kwangu mimi kwa nalalamika mbona huku juu nini nini.
Mm.
Nikakutana na hiyo kurasa. Mungu naye alikuwa ananitembeza, ilikuwa safari yangu na Mungu.
Mm.
Sasa pale juu ndo waliweza kuomba.
Mm.
Pale juu kulikuwa na amani kwa sababu nilikuwa kule juu hakuna huku chini ati mtu atakayesikia nikiomba, nikifanya ushirika wangu nafanya kwa amani.
Mm. Mm. Mm.
Hakuna mtu atakuja ati hata kama alikuja kusikiliza akasikiliza, naomba, hiyo ni shauri yake, lakini ni yangu na baba yangu aliyenileta hapa.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hivyo kule juu nikawa na time yangu nzuri, naweza omba, naweza weka simu yangu nyimbo nikacheza. Wakati huo sikuwa bado nimenunua simu, sikuwa na uwezo bado, najifinya finya, fedha zitumike nyumbani, fedha nitumie hapa, mtoto ndo huyo.
Mm. Mm. Mtoto anakungoja.
Kwa hivyo fedha nisingetumia tu ovyo ovyo hivi, ati niseme nipate tu simu kwa mara ya kwanza.
Mm. Mm.
Simu nilikuwa nayo kalikuwa si kazuri vile, lakini kalikuwa na WhatsApp. Kwa hivyo kama ningetaka wifi nilikuwa naomba.
Mm.
Sasa mimi sikuwa napewa, kulikuwa na ya nyumba lakini nisingepewa ile.
Mm.
Nilikuwa natumia yenye iko kwenye simu ya baba,
Mm. Mm. Okay, okay.
baba yule. Kwa hivyo ilikuwa nikitaka nimwambie nifungulie. Sasa akisha nifungulia ni ndio niweze kuongea. Na wanakupima pia hapo.
Mm. Mm.
Umemaliza, umemalizia simu, umemaliza. Hata kama uko umemaliza ya kwako, umemaliza. Mimi nataka kuondoka.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa inabidi wewe kama mliwasiliana unamshukuru Mungu, wamesikia sauti yangu, wamejua niko salama.
Mm. Mm. Mm.
Ndio hivyo. Lakini mimi nikakuwa na chumba changu kule juu, ndio naomba kule, kanisa yangu kule kule, na nikasema itakuwa tu ni mimi kuomba, nahitaji kutiwa moyo.
Mm.
Sina mama karibu, sina, ndio mamangu na babangu wameokoka, wana mistari, lakini sipo karibu nao.
Mm. Mm.
Ni mimi hapa peke yangu. Kwa hivyo Mungu utanionyesha njia.
Mm. Mm.
Kwa hivyo nikaanza kusikiliza YouTube.
Mm.
Na hii YouTube si kwamba ningeipata kila wakati. Kwa hivyo wakati nimepata hiyo wifi, ninge download mahubiri, ninge download nyimbo.
Mm.
Nikiwa pale nasikiliza mahubiri, naambia Mungu hata kwa hii moja tu, mimi nimeshukuru, nimepata nguvu.
Mm. Mm.
Kwa hivyo inakuwa ni hivyo Maana mawasiliano tena na wazazi iwezi kuwa close kwa sababu una wifi ndio hiyo unapimiwa, unaona.
Mm. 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 Mm.
Sasa ikawa ndo hivyo, kanisa kangu hivyo hivyo, Mungu akanipa hekima, wewe kuwa una download hata mahubiri moja mbili, sikiliza.
Mm. Mm.
Nakuwa na earphone zangu kama wako nyumbani, naweka earphone zangu, nafanya kazi yangu, naimba, nasikiliza yale mahubiri.
Mm.
Na unajua unaposikiliza wanasema the word of God is spirit and life, si ndio?
Mm.
Ni roho na uzima.
Mm. Ni roho na uzima.
Ehe.
Mm.
Na inakuingia, inapokuingia inakubadilisha, na wanasema it strengthens the spirit man in you, namtia nguvu yule roho ndani.
Mm. Mm. Inakubadilisha. Mm. Yule roho wa ndani. Mm.
Sasa unakuwa unapata nguvu. Sasa hata katika ile kazi unaanza kuwa na hekima, unajua hapa nitafanya hivi, hapa watu wengine, mle ambaye hajaokoka ama hachukulii wokovu
Mm. Mm.
seriously, anaweza sema hawa watu wanaongea, but niko tu kuambia ni ukweli, ni ukweli.
Mm. Mm. Ni ukweli.
Mimi mwanzoni sikuwa nimemkubali Mungu, ndipo nilikuwa namfahamu kwa kumsikia na kwa wazazi wangu, lakini kusema kwamba nimeokoka kabisa sikuwa na huo that relationship with God sikuwa nayo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa nilipokuwa katika hii experience, safari ambayo Mungu alinipitisha, ndo nikaanza kumjua kikamilifu, nikaanza kukaa naye kikamilifu, kumtafuta sasa, na ndo hapo nikaanza kumjua Mungu ni nani, anataka vipi, anafanyaje mambo yake.
Mm. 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 Mm.
Ndio huwezi kumjua kikamilifu Mungu, lakini kuna vile unavyomjua sasa.
Mm. Mm. Mhm.
Anajitambulisha kama Baba, anajitambulisha kama Mungu, anajitambulisha kama jemedari, anajitambulisha yani yuko hapo kama shield, yuko hapo.
Mm. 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 Yuko hapo. Mm. Mm.
Unakuta tena sasa nikawa tu na mahubiri yangu hivyo, natiwa moyo hivyo hivyo, naendelea na yule mama watoto pale. Sasa unapokaa nao ndo unawajua sasa. So, nani simba, nani nyoka, nani ana roho, nani hana.
Eh, nani hana?
Ndivyo unavyowajua wale watu.
Mm. Mm.
Na ukiwa na Mungu pia anakusaidia.
Mm.
Na mimi sitaogopa kumtaja Mungu sababu safari yangu imekuwa ni Mungu.
Ah, kabisa. Ni Mungu, ni Mungu, usiogope kabisa.
Ni Mungu. Na afadhali nimshuhudie na wewe umshuhudie pia.
Mm. Amen, amen.
Ujue ni Mungu. Kwa hivyo Mungu wangu, baba yangu akanisaidia, akanifundisha jinsi ya kukaa na wale watu.
Mm.
Mimi sikuwaga na patience, uvumilivu, lakini nikajua uvumilivu ni nini.
Mm. Mm. Mm.
Kuna wakati unakuta una ile hasira, unataka uchungu, unataka kumwambia yule mama ama wale watoto si hivyo, unasikia hata kumpiga, hata kumchuna.
Mm. Ama uchungu. Mm.
Maana sisi Afrika sisi tunachapa.
Eh, kabisa.
Na unajua sasa mkono wetu umezoea, unashtukia unaweza mchapa yule Mwarabu, unaona?
Eh.
Na wengine wanatandika kabisa.
Eh. Eh.
Na unakuta wengine hata wanapigana na mabosi wao.
Mm. Mm. Tumesikia hivyo, tumesikia kwamba kuna ambao wanapigana na mabosi wao, kuna ambao wanapigana na wamama wa kwenye nyumba na nini, ama anakataa anajifungia tuko chumbani, atoki atoki.
Inafikia hapo, eh? Kabisa. Hata kitu haitiki.
Eh.
Lakini
Ah, jina la Bwana libarikiwe.
nilifunzwa hata kwenye ile hasira nikajifunza kunyenyekea, naitika tu.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Ikawa ndio ni uchungu, lakini unapotoka mtii.
Mm. Mm.
Biblia inasema
Mm. Tuwamtiwa mabwana zetu.
tuwatii, ambao ni inasema respect your masters and honor them.
Mm. Wako. Yes, mabwana zetu eh.
It doesn't say fear, usiwaogope.
Tuwaheshimu ya.
Yaani si kuna ule kuogopa wa heshima, lakini usiwaogope ya kwamba huwezi akifanya kibao usimkataze, lakini nasema tumtii.
Tuwatii na kuwaheshimu. Mm. Mm.
Lakini Roho Mtakatifu pia ana njia yake ya kufunza.
Mm. Amen.
Unakuta labda kuna ile kibaya amekifanya, lakini Roho Mtakatifu atakwambia usizungumze.
Eh, nyamaza kimya.
Usizungumze.
Mm.
Utauliza labda anasemaje usizungumze.
Mm.
Unajaribu kuongea, anafanya hivi Roho Mtakatifu.
Mm.
Unajaribu kuongea haitoki. Uko na ile hasira haitoki.
Haitoki. Haitoki.
Imejikaza ndani. Wengine wanasema si vizuri kijikaza ndani, mtii.
Mm.
Wewe safari yako na Mungu unaijua, mtii Roho Mtakatifu.
Unaijua safari yako na Roho Mtakatifu.
Usisikize za wengine ati oh, ungejaribu, ungesema, ungemwambia.
Mm. Mm.
Kuna wakati wa kunena, Roho Mtakatifu atakuruhusu unene.
Mm.
Kuna wakati ambao haustahili kunena, Roho Mtakatifu hatakubali unene, kwa sababu umemtii na umeamua kukaa naye.
Amen. Mm. Mm. Mhm. Amen. Amen.
Roho Mtakatifu atafanya kazi na wewe ukikubali kufanya kazi na Roho Mtakatifu.
Mm.
Na unakuta wakati mwingine uko na hiyo hasira kabisa, hiyo uchungu, unataka kumkemea yule mama, umkemei, nakwambia ukimaliza hapo nenda tu chumbani, mama lia, chumba cha juu kule kuna Roho Mtakatifu kule, nakwambia lia.
Mm. Mm. Naenda chumba cha juu anakusubiri. Mm.
Maana nilimwambia Mungu, hiki chumba sio tu chumba cha kulala, nimekitenga mimi na wewe.
Mm. Mm.
Kwa hivyo wakati ninaingia hapa, nisaidie yale yote nimetoka nayo kule chini yabaki huko.
Mm. Mm. Yabaki huko chini.
Hapa nikiingia nipe roho mpya, moyo mpya, mtazamo mpya, nipe sauti, nipe nguvu niweze kukuimbia, niweze kusifu, nikushukuru, kwa sababu ya kule ni wewe umenipa neema.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo nikirudi hapo unanizidishia zaidi.
Mm.
Ikawa ile chumba tu si cha kulala, kile chumba ni kanisa, kile chumba ni cha ushirika, kile chumba kina Roho Mtakatifu.
Mm. Mm.
Nilikuwa nimekea kile chumba nikisema, maana kile chumba pia wanatumia, ina madrawers. Kwa hivyo wanatumia kile chumba kuweka hata mablanketi yao, manguo yao, kubadilisha, yani panapo seasons zina change, misimu yanabadilika, unakuta labda ni majira yamebadilika, ni baridi, wewe utatoa kwenye vyumba vyao vilete kwenye huku kwako ambapo kuna mawardrobe kule.
Mm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo nikasema hata hapa mama anapoingia, hata hapa baba anapokanyaga, hata hapa watoto wanapokanyaga, Roho Mtakatifu si yupo?
Mm.
Wateke.
Amen.
Wateke mioyo yao, teka mawazo yao, wateke kabisa, ili kama kulikuwa na kiroho kibaya kinakuja juu, kinabakia nje.
Amen. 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 Mm. Kinabakia huko, kinateremka, kinaenda huko.
Hata akitoka hapa hakimtamshika tena, kimekwenda.
Mm. Mm.
Na ndivyo Mungu alivyofanya.
Amen.
Ndivyo Mungu alivyofanya.
Msikilizaji wetu, wewe unayetutazama, unaonaje ushuhuda huu ulivyo na nguvu? Yaani mimi nasikia kusisimka, sijui wewe unasikiaje, lakini kila wakati tunapokuwa tunakuletea jambo kama ile ama tunakuletea kipindi kama hiki, nimekuwaga nikisema kwamba hata muda nao unakimbizana na sisi, na tena pale kinapokuwa kitamu zaidi ndipo muda nao unapokazana zaidi kwamba huu muda sasa umefanya nini, umepita. Lakini bado ninayo nafasi ya kuongea na binti huyu, bado ninayo nafasi kubwa sana. Ni Mungu amenipa hiyo neema, na nilikwambia hata kwako nitakuja. Nilikwambia nitakuja Arusha, nilikwambia nitakuja Dar es Salaam, nilikwambia nitakuja Uganda, nilikwambia nitakuja South Africa, nilikwambia nitakuja Zambia, Zimbabwe. Mungu akituwezesha, bwana, safari Glady Safari. Na kufikia hapo, mi nafikiri wewe unaonaje? Nafikiri tuendelee, tuweze kumpata tena huyu binti. Mi naona tuendelee tena, hata kama muda huu umeisha, basi tuwe na muda mwingine tena, amalizie safari yake, atuambie, je, amemaliza contract ya miaka 2 na ilikuwa ni rahisi ama ni ngumu, au unaonaje? Basi mpaka kufikia hapo, Sarah, tuwaage.
Ndio. Kwaherini.
Kwaherini.